Somo langu nimelipa kichwa, taya ya punda mkononi mwa mwamuzi. Somo la leo linaitwa taya ya punda mkononi mwa mwamuzi. Tunaweza tukarudia wote pamoja. Sema taya ya punda mkononi mwa mwamuzi. Amen. Nisaidie kuwapa angalau watu wawili uliokaa nao, waambie leo tunajifunza kuhusu taya ya punda mkononi mwa mwamuzi. Nitaanza kuzungumzia kuhusu mwamuzi. Tumuelewe mwamuzi ni nani. Hicho kitakuwa kipengele changu cha kwanza. Alafu kipengele changu cha pili nitazungumzia taya ya punda. Kipengele changu cha kwanza nitazungumzia kuhusu mwamuzi. Kipengele cha pili nitazungumzia taya ya punda. Katika Biblia zetu hizi tulizo nazo, kitabu cha saba katika orodha ya vitabu vya Biblia kinaitwa ni kitabu cha Waamuzi. Sema amen. Kitabu cha saba katika orodha ya vitabu ndani ya Biblia zetu kinaitwa kitabu cha Waamuzi. Ndani ya kitabu hiki wametajwa waamuzi 13. Na walio wengi walikuwa ni wanaume, pamoja na kwamba ndani yao kulikuwemo wanawake. Walikuwemo kama kina Othnieli, walikuwemo akina Ehudi, walikuwemo akina Shamgari, walikuwemo akina Yefta na wengine na wengine, lakini alikuwemo mwanamke mwamuzi aliyeitwa Debora, Nabii Debora alikuwa ni mwamuzi. Na katika waamuzi wale 13 kulikuwa na mwamuzi mwingine anayetamani kumuongelea leo, anaitwa Samsoni. Hebu sema Samsoni. Sema amen. Mwamuzi alifanya nini? Israeli tangu nyakati za Agano la Kale walipokuwa wakimkosea Mungu, Mungu alikuwa anawaacha watawaliwe na watu wa mataifa. Kuna wakati walitawaliwa miaka 7 na wanateswa, wanapigwa. Mungu akitaka kuwatoa chini ya yale mateso, anamuinua mtu anaitwa mwamuzi. Yule mwamuzi jina lake lingine ni Mwokozi, kwa sababu mwamuzi alikuwa anazaliwa kwa lengo la kuja kuwaokoa Israeli. Kama unanifuata vizuri sema amen. Nenda Waamuzi sura ya 2 mstari wa 18 tuangalie. Sasa macho yangu sasa hapa kidogo ni mtihani. Waamuzi sura ya 2 mstari wa 18 tunaona nini pale? Waamuzi sura ya 2 mstari mmoja wa 18. Biblia inasema, na wakati Bwana alipowainulia mwamuzi, wakati Bwana alipowainulia nani? Waamuzi, ndipo Bwana alikuwa pamoja na mwamuzi huyo awaokoe, akawaokoa na mikono ya adui zao siku zote za mwamuzi huyo. Maana Bwana alighairi kwa ajili ya kuugua kwao, kwa sababu ya watu wale waliowaonea na kuwasumbua. Sema amen. Bwana alimuinua mwamuzi kwa lengo la kufanya nini? Kuwaokoa. Narudia kusema tena, baada ya Israeli kukaa chini ya mateso ya maadui, Israeli wanateswa na Mungu hakuwa anaruhusu mateso hivi hivi. Ni baada ya Waisraeli kumkosea Mungu, Mungu aliamua waingie katika mikono, watekwe na maadui. Lakini wale Waisraeli walipolia, wakajuta, wakasikitika kwa mateso waliyopatwa walioletewa na maadui, Mungu aliwasikia watu wake na akaleta mwamuzi ili awaokoe kutoka katika mikono ya maadui. Kama unanielewa mpaka pale sema amen. Kwa hiyo kila mwamuzi unayemuona katika Biblia, huyo ni mwokozi. Kila mwamuzi alikuwa pia ni mwokozi. Nasema tena, kila mwamuzi alikuwa ni mwokozi, kuwatoa watu wake katika mikono ya maadui. Kama unanielewa vizuri, piga kelele, sema amen. Sasa Israeli wakatenda dhambi tena, wakaanza kuabudu sanamu, wakafanya uzinzi. Mungu akasema sasa na wapiga, sio miaka 7 tena. Akawaweka chini ya utumwa na mateso ya Wafilisti kwa muda wa miaka 40. Kwa miaka 40 Waisraeli wakateswa na Wafilisti, wakapigwa na Wafilisti, wakaonewa na Wafilisti. Walipojuta wakalia, Mungu akaamua amlete mwamuzi. Mwamuzi aliyetoka katika kabila dogo dogo sana, na alikuwa hana sifa. Mungu aliamua apitishe kwa mtumishi wake au mtu mmoja aliyeitwa Manoa. Hebu sema Manoa. Neno Manoa, Manoa maana yake ni zawadi. Kwa lugha ya Kiebrania ni zawadi. Na mke wa Manoa alikuwa hazai, alikuwa ni tasa. Ukisoma kitabu cha Waamuzi kuanzia sura ya 13, baada ya Waisraeli kulia sana, Mungu akaamua aje kwa Manoa. Huyu Manoa alikuwa anaishi katika kijiji kinaitwa Sori, kijijini huko Mungu akapata mwokozi. Haleluya. Kijijini kule Mungu akaona kuna mtu anaweza kawatetea Israeli. Siwezi kupitia kila neno, lakini wale wanaosoma Biblia wanaelewa kwamba malaika alimtokea mke wa Manoa akamwambia, tazama, unakwenda kuzaa mtoto, na yule mtoto atakuwa ni mnadhiri wa Bwana. Yule mtoto huyo ni mwamuzi ambaye atakuja awaokoe watu wake kutoka katika mikono ya wanani? Ya wanani? Ya Wafilisti. Huyu ndiye ambaye anakuja kama mwamuzi. Sema kwa nguvu, amen. Na huyu si mwingine, ndio yule anayeitwa Samsoni. Sina muda wa kusoma kila kitu, kila kitu inaweza kunichukua muda mrefu sana, lakini niombe tu tufungue Biblia zetu, Waamuzi sura ya 13. Zamani hiki kitabu cha Waamuzi kilikuwa kimeungana na kitabu cha Ruthu. Unaona, ukitoka Waamuzi unakwenda Ruthu. Ilikuwa ni kitabu kimoja. Kwenye karne ya 4 baada ya Kristo ndipo vilipotenganishwa baada ya kuona story zinatofautiana. Kaonekana waweke viwe vitabu viwili tofauti. Karne ya 4. Sasa fungua Waamuzi sura ya 13, nianzie ule mstari wa 3, nianzie wa pili, nianzie mstari wa pili, ieleweke vizuri. Au nianzie wa kwanza kabisa, maana wana wa Israeli wakafanya tena yaliyo mabaya mbele za macho ya Bwana. Bwana akawatia katika mikono ya Wafilisti muda wa miaka mingapi? 40. Mstari wa pili, palikuwa na mtu mmoja wa Sora Hii ndiyo kijiji cha akina Manoa. Mtu mmoja wa Sora wa jamaa ya Wadani. Maana yake huyu alikuwa kutoka katika kabila la Dani. Sikiliza nikwambie kidogo hapa. Kabila la Dani kabla ya Samsoni hakuwahi kuinuka mtumishi mkubwa hata mmoja. Na baada ya Samsoni hakutokea tena mtumishi mwingine mkubwa. Yaani katika historia ya Israel, kabila la Dani alitokea mtumishi mmoja tu aliyeitwa Samsoni. Kabla yake na baada yake hapakuwepo na mtumishi mkubwa. Na ndiyo maana wanatheolojia tulio wengi tunasema kwamba kutoka katika kabila la Dani ndimo atakamotokea mpinga Kristo. Kwa sababu huyu kabila la Dani walipata neema, lakini yule Samsoni akaichezea na hawakutokea tena mtu mkubwa pale. Inafikiriwa ndimo atakamotokea mpinga Kristo ajaye. Kama unanifuata vizuri sema amen. Sasa huyu anatokea katika kabila ya Dani. Jina lake aliitwa Manoa na mkewe alikuwa tasa, hakuzaa watoto. Malaika wa Bwana akamtokea yule mwanamke. Okay, utaendelea kusoma na kadhalika. Akamweleza maneno ambayo nimekueleza na mengine aliyomueleza. Alimwambia, sasa sikiliza, wewe mama, huyo mtoto tangu tumboni ataitwa ni mnadhiri wa Bwana. Wembe hautapita kichwani mwake maisha yake yote. Na wewe tangu sasa kuna vitu hautakiwi tena kula, lazima uache. Na kinywaji kama kileo achana navyo, kwa sababu tumboni unambeba Mwokozi, unambeba mnadhiri, unambeba mtu atakayewashinda Wafilisti ambao wamewaonea Waisraeli kwa miaka 40. Piga kelele, sema amen. Ni kweli Samsoni alizaliwa tangu tumboni. Samsoni ana nguvu na uwezo wa Roho Mtakatifu. Tangu tumboni Samsoni amezaliwa ni kiumbe wa ajabu. Kitu ambacho alikifanya Mungu tangu Samsoni anazaliwa, alikuwa na miguvu ya ajabu sana. Kwani mtoto ambaye sio wa kawaida. Na kawaida wazazi wananyoaga zile nywele za kwanza zije za pili. Samsoni hakunyolewa tangu za kwanza. Na namna ambavyo hakunyolewa, miguvu ya yule mtoto ilikuwa ni mingi mno. Ila alishindwa. Alishindwa kwa nini? Kuoa. Akaacha Waisraeli akaenda kuoa, akaenda Timna. Akakaona kapinti pua limenyoka, shingo limekaa namna hii, miguu imenyoka, akasema huyu siachi. Alipokwenda kwa Manoa baba yake, baba akamwambia hapana, sisi Waisraeli hatuoleani na Wafilisti. Wafilisti ni adui zetu. Akasema hapana. Yeye akaenda akataka muoe Mfilisti. Kumbe kabla hajaoa, watu wakapata taarifa, hili ndio bouncer linalowatetea Waisraeli. Hii ndio jeuri ya Waisraeli. Kama Waisraeli wanajiona leo wanajipiga kifua ni kwa sababu wamempata huyu. Sasa leo tumkomeshe. Tunasikia anakwenda kwenye miji ya Wafilisti, tumkamate, tummalize. Kweli wakafanikiwa, wakamkamata, wakamfunga kamba mikono nyuma, wakamwambia haya, tembea. Na huku wakamfunga ile kamba, wakaifunga kwenye gari. Magari ya wakati ule yalikuwa na matairi mawili. Wakamwambia tembea mahali penye mawe, penye mchanga, vuta. Akichelewa wanapiga, wanapiga. Akaanza kutembea. Wakati anatembea, zile nywele zikasisimka. Haleluya! Nywele ziliposisimka, kumbe ni nguvu ya Bwana imeshuka tena juu ya Samsoni. Biblia yangu inasema Wakati ule ule wakiwa wamemfunga zile kamba, zile kamba zikakatika kama vile moto umeweka juu ya pamba. Si mnajua ukichukua moto kaunguza pamba inayeyuka kirahisi. Zile kamba ngumu za Wafilisti zikakatika kirahisi sana. Bwana akamuonyesha Samsoni, akamwambia Samsoni, wewe una nguvu tangu tumboni, lakini unahitaji msaada. Msaada utakaopata, angalia chini. Alipoangalia chini akaona taya ya punda. Hebu sema taya ya punda. Pamoja na mikufu ulionayo unahitaji taya ya punda. Hii taya ya punda itakusaidia kuwapiga na kuharibu Wafilisti. Piga kelele, sema amen. Sasa naomba nisikilize vizuri. Ukitaka kuelewa vizuri habari ya Samsoni, soma kuanzia sura ya 13 hadi sura ya 16. Ni habari za Samsoni tupu. Sina muda mrefu wa kueleza habari hizi. Lakini ninachotaka niseme, yule mwamuzi aliyeitwa Samsoni hakufanya vizuri katika kazi aliyozaliwa akiwa amewekewa kusudi. Alizaliwa kwa kusudi la kuwaokoa Israel. Alizaliwa akiwa na nguvu za kutosha tangu tumboni mwa mama yake. Samsoni hakufanikiwa kufikia malengo yaliyokusudiwa. Lakini nini nataka kusema? Baada ya waamuzi wote wale 13 katika Agano la Kale, kila mmoja kuonekana ana mapungufu fulani, Mungu alikusudia kuinua mwamuzi mwingine, mwamuzi wa Agano Jipya, mwamuzi wa Agano Jipya ambaye yeye ana nguvu kuliko Samsoni, yeye ana uwezo kuliko Samsoni. Ni kweli Wafilisti wa kipindi chake walimvutisha magari, walimtesa na kumsumbua, lakini alikuwa na mamlaka ya kuwashinda maadui. Isaya anamtabiri yule mwamuzi katika kitabu cha Isaya sura 33 mstari wa 22. Naomba tufungue Isaya sura ya 23 na mstari wa 22. Isaya sura ya 23, 33 samani. Isaya 33 22. Isaya 33 mstari wa 22. Biblia inasema, na mimi ningetamani nisome na wewe urudie. Sema amen. Kwa sababu hapa tunamsoma muamuzi wetu aliyetabiriwa. Biblia inasema, kwa maana Bwana ndiye muamuzi wetu. Natamani nisome na wewe urudie. Sema hivi, kwa maana Bwana ndiye muamuzi wetu. Ongeza sauti tena. Bwana ndiye mfanya sheria wetu. Bwana ndiye mfalme wetu. Ndiye atakayetuokoa. Piga kelele, sema amen. Hizi sifa zote zinazotajwa hapa, huyu anaitwa muamuzi. Huyu anaitwa muamuzi, pia ndiye anaitwa mfanya sheria wetu. Huyu anaitwa muamuzi, ndiye anaitwa mfalme wetu. Huyu anaitwa muamuzi, huyu ndiye anaitwa tena mwokozi wetu. Ndiye atakayetuokoa. Isaya alisema atakayetuokoa, lakini leo tunasema ndiye anayetuokoa. Jina lake anaitwa nani huyu? Mnamjua muamuzi wetu wa Agano Jipya? Ni nani huyu aliyetabiriwa na Isaya? Mseme kwa kujiamini. Nani huyo ambaye ametabiriwa na Isaya? Sema kwa nguvu, amen. Katika kipindi cha uharibifu, kipindi ambacho watu wamekengeuka, wameacha wokovu, hawajali mambo ya Mungu, Mungu akamuinua Mwokozi ambaye ni Yesu Kristo. Yeye amekuja kama muamuzi wetu.
Na Yesu, kwa taarifa yako, amezaliwa kwa nguvu za Roho Mtakatifu. Manake hakuzaliwa kwa nguvu ya baba wa kimwili. Biblia inasema malaika kama alivyomjia Manoa ndivyo alivyo, kama alivyomjia mke wa Manoa ndivyo alivyomjia Mariamu. Akamwambia, tazama, utachukua mimba kwa uweza wa Roho Mtakatifu, kwa sababu hicho kitakachozaliwa kitaitwa kitakatifu, mwana wa aliye juu. Kwa maana nyingine, Yesu alikuwa na uwezo wa Roho Mtakatifu tangu tumboni mwa mama yake. Sema kwa nguvu amen. Sema tena amen. Nisaidie kuambia hata watu wawili uliokaa nao, mwambie tunaye Yesu mwamuzi wetu. Geuka upande mwingine, mwambie tunaye Yesu mwamuzi wetu. Makofi na vigelegele kwa Yesu. Sasa sikiliza. Yesu huyu ambaye amekuja na uwezo, Biblia inasema hakutenda dhambi wala hila haikuonekana kinywani mwake. Lakini tunakumbuka Samsoni pamoja na nguvu na uwezo mwingi aliyokuwa nao, alihitaji taya ya nini? Alihitaji taya ya nini? Ngoja tusome kuhusu hii taya ya punda. Sura ya 13 ile ile Waamuzi 13 mstari wa 14 hadi 16. Waamuzi sura ya 13 mstari twende sura ya 15, samahani. Waamuzi sura ya 15 mstari wa 14 nisome hadi 17. Tanisamee naenda polepole kwa sababu hapa kuna kuwa giza, sioni vizuri. Kama kuna mtu ambaye amepaona nisomee tafadhali. Waamuzi 15 nimepaona. Waamuzi 15 mstari wa 14 hadi mstari wa 17. Biblia inasema hivi: alipofika Lehi, Wafilisti wakapiga kelele walipokutana naye. Niko sawa eh? Ndipo Roho ya Bwana ikamjia kwa nguvu. Hebu tuseme wote, Roho ya Bwana ikamjia kwa nguvu. Inamjia nani? Samson. Na zile kamba zilizokuwa juu ya mikono yake zikawa kama kitani iliyoteketezwa kwa moto, na vile vifungo vyake vikaanguka mkononi mwake. Sema amen. 15. Naye akaona nini? Mfupa mbichi. Sema wote, mfupa mbichi wa aya ya punda. Akautwaa akapiga watu 1000 kwa mfupa huo. Samsoni akasema, kwa aya ya punda chungu juu ya chungu, kwa taya ya punda chungu juu ya chungu, kwa taya ya punda nimepiga watu 1000. Sema amen. 17. Ikawa alipokuwa amekwisha kunena, akautupa ule mfupa wa taya mikononi mwake, na mahali pale pakaitwa Ramath Lehi. Amen. Jamani, huwa ninajua kusoma, ni macho. Sifikiri askofu hajui kusoma vizuri. Huwa ninajua kusoma vizuri, isipokuwa tu giza, herufi unakuwa uzioni vizuri. Kama mnanielewa vizuri, sema amen. Sema tena amen. Nimewaambia Samsoni alipokamatwa na wale Wafilisti wamemfunga kamba, Roho wa Bwana alimchia kwa nguvu, na nguvu ilipokuja juu yake, zile kamba za Wafilisti zikakatika. Ndipo akaokota taya ya punda, na Biblia yangu inasema kupitia taya ya punda akapiga watu wangapi? 1000. Na Biblia yangu inaniambia taya ya punda ilikuwa Ni mfupa mkavu. Ilikuwa ni mfupa mbichi, sorry. Ilikuwa ni mfupa mbichi, si ndivyo tumesoma eh? Ilikuwa ni mfupa mbichi. Sasa nisikilize vizuri ninachotaka kusema hapa. Samsoni alishindwa, lakini tunamchukua mwokozi wetu ni Yesu leo. Mwamuzi wetu ni Yesu leo. Aliye bora zaidi kuliko Samsoni, mwamuzi wa agano la kale. Taya ya punda ni nini? Ni mimi na wewe ambao tunatakiwa tushikwe na Yesu tuwapige Wafilisti. Taya ya punda ni mimi na wewe. Taya ya punda iliposhikwa na Samsoni, sikiliza kilichotokea. Wakati taya ya punda imeshikwa na Samsoni, ile nguvu iliyokuwa ndani ya Samsoni iliingia ndani ya taya ya punda. Unanielewa vizuri? Kwa hiyo hata alipokuwa akipiga ile taya ya punda haikuweza kukatika kwa sababu imeshikwa na aliye na nguvu za Roho Mtakatifu. Wewe ukifanyika taya ya punda mchana wa leo, Bwana atakushika na utawapiga Wafilisti walioko Bonyokwa. Utawapiga Wafilisti walioko Bunju. Utawapiga Wafilisti walioko Tegeta. Bwana nataka leo ufanyike taya ya punda kwa jina la Yesu. Nasema Bwana nataka ufanyike taya ya punda kwa jina la Yesu. Ushikwe na mwamuzi wetu. Mwamuzi wetu leo ni Yesu Kristo. Yuko hapa kushike ili akutumie uwe sababu ya kuangamiza maadui, uwe sababu ya kuwapiga Wafilisti. Bwana atawapiga Wafilisti kwa mkono wako kwa jina la Yesu aliye hai. Mahali pengine Biblia inasema wewe ni rungu langu na silaha yangu ya vita. Kwa wewe nitawapiga wanaume, kwa wewe nitawapiga wanawake, kwa wewe nitapiga wakuu, kwa wewe nitapiga wadogo. Bwana anataka wewe ufanyike kuwa taya ya nini? Ya punda, ili ukawapiga maadui wote wa maisha yetu ya kiroho. Haleluya, haleluya. Sikiliza, Biblia inaniambia sifa ya taya ya punda mpaka ikatumiwa na Samson ni kwamba taya hii ilikuwa mbichi. Ilikuwa namna gani? Ilikuwa namna gani? Ilikuwa ni mbichi. Ukisoma Ezekieli sura 37 kuanzia mstari wa kwanza hadi mstari wa 4, Mungu anamuuliza Ezekieli, Ezekieli, hii mifupa inaweza kuishi tena? Ezekieli akasema, Bwana wajua wewe. Kwa nini alimuuliza inaweza kuishi tena? Kwa sababu ile mifupa haikuwa mibichi, ilikuwa ni mifupa gani? Mikavu. Sikiliza, ndani ya makanisa bado tunaweza kuwa na washirika ambao ni mfano wa mifupa mikavu. Inatakiwa igeuzwe kuwa mibichi ili iishi tena. Kuna mtu ananielewa hapa? Akasema, Bwana wajua wewe. Ngoja nisome. Ezekieli sura 37. Ezekieli 37 mstari wa kwanza hadi wa 4. Jaribu kwenda kwa haraka kidogo. Ezekieli 37 mstari wa kwanza hadi mstari wa 4. Biblia inasema hivi: mkono wa Bwana ulikuwa juu yangu, naye akanichukua nje katika roho ya Bwana, akaniweka chini katikati ya bonde, nalo limejaa nini? Mifupa. Akanipitisha karibu nayo pande zote, na tazama, palikuwa na mifupa mingi katika ule uwanda, nayo tazama, ilikuwa ni ya namna gani? Mikavu sana, mikavu sana. Akaniambia, mwanadamu, je, mifupa hii yaweza kuishi? Nami nikajibu, e Bwana Mungu wajua wewe. Mstari wa 4, akaniambia tena, toa unabii juu ya mifupa hii, uiambie, enyi mifupa mikavu, lisikie neno la Bwana. Sema amina. Sema tena amina. Ndani ya lile bonde, lile bonde ni mfano wa kanisa.
Kanisa likajaa mifupa mikavu ambayo imekufa, haina uwezo wa kuishi tena. Anaulizwa Ezekieli, je, mifupa hii yaweza kuishi? Akasema, Bwana wajua wewe. Na mimi nasema hivi, leo mifupa mikavu inaweza kuishi tena. Nasema mifupa mikavu inaweza kuishi tena. Unasema umeokoka lakini ni mfupa mkavu. Hebu niulizie uliyekaa naye, mwambie hivi, wewe kweli wewe unaweza kuishi tena kiroho? Mbona tukikuangalia tunaona umekauka kauka? Mwambie, mwangalie usoni, usimuogope, maana nakutuma mimi. Akija kukushtaki kwangu utashinda kesi. Mwambie, mbona naona wewe kama mifupa mikavu umekauka kauka? Muulize, mbona umekaukiana kiroho, unaweza kuishi tena? Leo Fredrick Simon inasimama kama nabii Ezekieli, natabiri mifupa mikavu iweze kuishi tena. Mifupa mikavu iweze kupata uzima tena kwa jina la Yesu aliye hai. Baada ya kutoka kwenye ukavu, maana yake unatoka kwenye dhambi, unatubu, unaamua kuziacha kabisa. Kuna ubichi unaingia ndani yako. Kuna ubichi unaingia ndani yako. Hutakuwa tena mtu wa kusukumwa kwenda kanisani. Ukiambiwa mara moja umeelewa, kwa sababu ule ukavu umeondoka. Ndani yako umeingia nini? Sema amen. Mpe mkono uliyekaa naye, muulize, ndani yako bado kuna ukavu au ni ubichi? Mbona wenzako wakiomba wanalia, wewe unakauka macho tu? Vipi wewe? Muulize hivi, wewe kwako kuna ubichi kweli? Mbona umekakamaa sana? Vipi wewe? Nasema wote tuwe na ubichi PCCT. PCCT tuwe na ubichi kwa jina la Yesu aliye hai. Kila mshirika ambaye ni sawa na mfupa mkavu, ibada hii ya Pentekoste ikawe ni ibada ya matengenezo, ikawe ni ibada ya marekebisho, ikawe ni ibada ya kumlainisha aweze kuwa mfupa mbichi kwa jina la Yesu aliye hai. Haleluya, haleluya. Nataka niwaulize, Samsoni alitumia mfupa mkavu mbichi. Yesu anatumia mifupa mikavu mibichi. Mfupa mkavu wenyewe unasubiri kutabiriwa kwanza, lakini mfupa mbichi ndio unaotumiwa ili uangushe Wafilisti. Nasema kama unataka Bwana aanze kukuinua, kama unataka Bwana aanze kukutumia, hebu badilika uwe mfupa mbichi kwa jina la Yesu aliye hai. Unajua wakati mwingine tunaomba, unakuta mtu anabubujika analia machozi, kuna mwingine amesimama pembeni anashangaa. Anasema aise, jana anaomba mpaka analia kweli Bwana. Jana analia machozi kweli kweli. Ni kwa sababu ndani yake kuna ubichi. Ni kwa sababu ndani yake kuna ubichi. Na wewe ukipokea ubichi wa Yesu leo, Bwana anaanza kukutumia kuanzia leo. Piga kelele, sema amina tena. Na Biblia yangu inasema namna hii: kwa mfupa wa taya ya mfupa wa taya ya nini? Ya punda, Samsoni aliwaangusha Wafilisti wangapi? Wafilisti wangapi? Mfupa wa punda ulikatika. Mfupa wa punda ulimeguka. Mfupa wa punda uliharibika. Kwa nini haukuharibika? Kwa nini haukuvunjika? Ulikuwa na nguvu ya Bwana. Ulikuwa na nguvu ya Roho Mtakatifu. Ulikuwa na uwezo utokao juu. Na mimi niseme Bwana akisha kuona wewe ni mfupa ulio mbichi, juu yako leo itaingia nguvu ya kuangusha Wafilisti. Bwana ataachilia nguvu, kila Mfilisti anayesimama mbele yako ataanguka kwa jina la Yesu aliye hai. Biblia inasema hata kama ni maadui wangekuja kwa njia moja, lazima watawanyike mbele yako kwa njia ngapi? Unafikiri watakimbia kwa njia saba mbele ya mfupa mkavu? Wanakimbia mbele ya mfupa mbichi. Ukifanyika mfupa mbichi mchana wa leo, kwa maana ya kumpa Yesu maisha yatengeneze, Yesu ayaponde ponde, Yesu ayarekebishe, ukawa mfupa mbichi tayari Kuanzia leo unaanza kutumiwa kwa viwango vikubwa. Unaanza kutumiwa kwa viwango vikubwa. Nasema unaanza kutumiwa kwa viwango vikubwa. Hebu jifanye namna hii. Sema nataka niwe taya ya punda, nitumiwe na mwamuzi. Sema kwa sauti, nataka niwe taya ya punda, nitumiwe na mwamuzi. Mwamuzi wetu ni nani? Na taya ya punda ni nani? Taya ya punda ni nani? Au ukisema sisi unaharibu, usiweke biashara ya jumla, jiseme mwenyewe. Taya ya punda ni nani? Na mwamuzi ni nani? Je, tuko tayari Yesu atutumie kama taya ya punda kuwapiga Wafilisti? Ungetamani Yesu atutumie kuwapiga Wafilisti sisi kama taya ya punda? Wafilisti wetu ni kina nani? Wafilisti ni magonjwa. Wafilisti ni huzuni. Wafilisti ni mateso. Wafilisti ni mapepo. Wafilisti ni kila kitu chochote kinachotoka kwa shetani. Hawa ni Wafilisti wetu, na hawawezi kutoka kama taya ya punda haijatumika. Lazima taya ya punda isimame ikiwa mbichi, ikapiga Wafilisti wote. Na ndio maana nasema kila Wafilisti ndani ya ndoa yako wapigwe kwa jina la Yesu. Wafilisti wowote katika kazi yako wapigwe kwa jina la Yesu. Wafilisti katika huduma yako wapigwe kwa jina la Yesu. Lakini lazima uwe mfupa gani? Uwe mfupa gani? Ukiwa mfupa mbichi wa taya ya punda, Wafilisti wote utawasambaratisha. Nasema inakuwa hivyo kwa jina la Yesu aliye hai. Bwana asifiwe. Sisi tunapataje nguvu kama taya ya punda? Matendo ya Mitume 1:8 anasema mtapokea nguvu. Haleluya. Mtapokea nguvu. Taya ya punda, mnanisikia? Taya ya punda uliyeko hapa ambaye bado ni mbichi, unanisikia? Nasema taya ya punda ambaye umeokoka uliyeko hapa kwenye ibada ya leo hapa Bonyokwa, unanisikia? Matendo 1:8 anasema utapokea nguvu. Nguvu sio nguvu ya ukali. Akisha kujilia juu yako Roho Mtakatifu, yule Roho aliyetumia mfupa wa taya ya punda yuko hapa kutumie leo. Yule Roho aliyeweza kuangamiza Wafilisti kwa kutumia taya ya punda yuko hapa kutumie wewe leo. Kupitia maombi ya leo, tungetamani watu hapa ambao wamekubali wawe na ubichi, watumiwe kama taya ya punda, waanze kupokea vipawa, waanze kupokea karama, waanze kuinuliwa kihuduma, waanze kutembea na upako. Kama unakubali sema amina, amina, amina. Kama umekuja kwenye ibada ya leo unajikubali, mimi nakuwa taya ya punda iliyo mbichi, Bwana anakwenda kukutumia kwa viwango vingine. Mchungaji wangu Fred Zabloni anasema natamani niombe kuliko mwanzo. Natamani nitumike kuliko mwanzo. Natamani nihubiri kuliko mwanzo. Natamani nifanye huduma kuliko mwanzo. Wewe kwa nini unaacha? Kwa nini unakauka? Natamani niwe mbichi kila siku. Natamani niwe taya ya punda iliyo mbichi kila siku. Roho ya ukavu na ikataa ndani yangu kwa jina la Yesu. Roho ya kukauka na ikataa katika huduma yangu kwa jina la Yesu aliye hai. Nasema kwa jina la Yesu aliye hai. Kunja ngumi yako, sema mimi ni taa. Haleluya. Kunja ngumi yako namna hii. Tikisa tikisa kidogo. Halafu sema mimi ni taya ya punda. Nahitaji nguvu za Roho Mtakatifu ili niwapige Wafilisti. Wafilisti katika kazi yangu, Wafilisti katika huduma yangu, Wafilisti katika ndoa yangu, Wafilisti katika maisha yangu. Piga katika jina la Yesu, sema piga.
Piga tena, piga, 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 piga. Kwa jina la Yesu aliye hai, makofi na vigelegele. Haleluya, haleluya. Tapokea nguvu akisha kuachilia juu yenu Roho Mtakatifu, tutakuwa mashahidi. Je, tuko tayari kuwa taya ya punda Bwana aanze kututumia kuanzia leo? Tuko tayari katika ibada ya leo Bwana aanze kutushika kwa ajili ya kuangamiza Wafilisti wote. Hata kama hauna pesa, Bwana anaweza kukutumia. Hata kama hauna cheo, Bwana anaweza kukutumia. Hata kama hujulikani, Bwana anaweza kukutumia. Samson alipopiga watu 1000, jina lake lilipanda. Lakini sikiliza, ukisoma ile Biblia ule mstari wa 17, Samson alipopiga watu wale 1000, aliutupa ule mfupa wa tai ya punda, na jina la eneo alipotupwa pakapatikana jina kabisa, panaitwa Ramoth Lei. Niko sawa? Pakaitwa Ramoth Lei. Pakaitwa Ramoth Lei, maana yake urefu wa taya ya punda. Sikiliza nikwambie, kama unakubali kutembea kama taya ya punda, popote ambapo Yesu atakutupa patapatikana jina. Popote, hata kama angekutupa kijijini, kijiji kitajulikana kwa ajili yako. Hata kama angekutupa popote, popote utakapokuwa, jina lako litafanya lile eneo lote lijulikane. Lile eneo alipotupa Samsoni lilikuwa halina jina kabisa, ilikuwa haijulikani. Lakini baada ya kazi ya taya ya punda, alipotupa ule mfupa chini, lile eneo likapata jina, likaitwa Ramoth Lei, maana yake urefu wa taya ya punda. Bwana alete jina mahali ulipo. Wewe uwe jina lako liwe ndiwe jina la mtaa kwenye kitongoji chako. Waliopotea waulize kwa fulani ni wapi, maana jina lako linakuwa ni jina kubwa. Ukiwa taya ya punda, Bwana anakufanya jina lako lijulikane, anafanya eneo lako lijulikane, anafanya kijiji chako kijulikane, anafanya familia yako ijulikane. Pata jina kwa jina la Yesu. Pokea jina jipya kwa jina la Yesu. Majina yale ya kuitwa kina Kachupi unayafuta kwa jina la Yesu. Majina ya kuitwa huyu ndio maskini kijijini, nafuta kwa jina la Yesu. Watu wakija kuuliza waulize kwa mheshimiwa ni wapi? Mheshimiwa nani? Taya ya punda. Mheshimiwa nani? Taya ya punda. Tunajua kuna taya ya punda kwenye mtaa huu. Tunajua kuna taya ya punda kwenye kitongoji hiki. Jina lako likijulikana na majirani watakujua wewe. Kama unanielewa sema amina, amina. Haleluya. Lakini ili tuweze kutengeneza jina, pale utakapopata nguvu za Roho Mtakatifu, na ili tupate nguvu za Roho Mtakatifu, tuwe na uwezo wa kuwapiga Wafilisti kwenye mazingira yetu, lazima tujazwe Roho Mtakatifu. Lazima Roho Mtakatifu aje juu yetu. Na ili tuseme tumejazwa, lazima tunene kwa lugha nyingine. Ukianza kunena kwa lugha nyingine kwa mafuta ya Roho Mtakatifu, nikwambie wewe sio mtu wa kawaida. Unanisikia ninachosema? Wewe sio mtu wa kawaida. Unageuka kuwa taya ya nani? Taya ya nani? Wachawi wakikujia usiku wanapigwa au wapigwi? Waganga wakikutembelea wanapigwa au wapigwi? Wenye nia mbaya wakija wanapigwa au wapigwi? Hawapigwi kwa sababu wewe ni mfupa mkavu, ni kwa sababu wewe ni mfupa mbichi ambao una ubichi wa Yesu mwenyewe. Uko tayari kuwapiga Wafilisti. Nasema kuanzia leo Bwana aanze kukutumia kwa viwango vingine. Ufanyike kwa taya ya punda ukisimama na nguvu za Roho Mtakatifu. Sema tena amen. Natamani kujazwa Roho Mtakatifu mchana wa leo. Tutoke hapa kama taya za punda.
Huko zingine mpaka mpindifu, taya za punda. Wakipita mahali ambapo wachawi wamenuizia maneno, taya ya punda ikipita inaharibu kila kitu. Mahali ambapo wachawi wamemwaga hirizi zao, taya ya punda ikifika inaharibu kila kitu. Haribu kazi za shetani kama taya ya punda. Haribu mipango ya ibilisi kama taya ya punda. Haribu maneno mabaya yanayonenwa juu yako kama taya ya punda. Iwe hivyo kwa jina la Yesu, sema amen. Tutoke hapa, kila mmoja unajijua, mimi ninapotoka hapa ni nani? Kavu mbichi, unaendelea na ukavu tena, unaanza kuwa mbichi, taya ya punda, na uko tayari kuwapiga Wafilisti, uko tayari kuwapiga wachawi. Nakumbuka niliwahi kualikwa mkutano mmoja Tabora vijijini, sehemu inaitwa Kinamagi. Wakaalika mchawi. Enzi hizo 50,000 zilikuwa ni hela nyingi. Walimwahidi 50,000. Kumwambia ukimkausha Fredrick Simon madhabahuni, yaani 50,000 ziko nje nje. Wameshirikiana serikali ya kijiji. Kumbe ni hawa, nikifanya hivi mnawajua. Ndio wamejikusanya, wanasema watu wetu wanaokoka. Sasa komesha huyu mhubiri tummalize. Wakasahau kwamba mimi sio mbichi tena, mimi sio mkavu tena, mimi nimeshakuwa mbichi. Alafu sio wa hivi hivi, mimi ni taya ya punda. Yule mama, ulikuwa mkutano mkubwa wa nje, akaja kwenye mkutano pamoja na vibuyu vyake na mume wake akamsindikiza. Niliposimama namna hii, unajua wahubiri wanaelewa. Kisimama kama hali ya hewa sio nzuri, unaelewa hapa network bado. Nikasema tusimame wote kabla sijahubiri. Nataka tutamke maneno haya, tuombe. Bwana Yesu, Bwana Yesu, shuka, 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 ondoa ukavu, ondoa ukavu. Tulipokuwa tunamshusha Yesu na nguvu zake, tukashangaa katikati ya mkutano mama mmoja anasukuma watu, kumbe na vibuyu, nguo zinamdondoka, vibuyu vinaonekana. Na mimi nikasema kamateni huyo, kamata. Watu wa Kigoma wanasema gawe, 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 fata. Haleluya, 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 gawe. Akakimbia nje ya mkutano ya mume wake. Chezea wengine, usichezee tai ya punda. Chezea wengine, usichezee mfupa mbichi. Wale ambao ni mifupa mibichi, hawa tunawahamisha wachawi kijijini. Wale ambao ni mifupa mibichi, ambao ni taya ya punda, tunawahamisha waganga wa kienyeji kwenye mitaa yetu. Sema amina. Kama unatamani sasa, simama tuombe. Simama tuombe. Kukuonyesha umekuwa taya ya punda ni kujazwa Roho Mtakatifu na kunena kwa lugha nyingine. Kujazwa Roho Mtakatifu na kunena kwa lugha. Ukiona hauna nguvu ya kusimama, kaa. Ukiona huwezi kukaa, lala. Bubujika mbele za Yehova ili utoke hapa ukiwa ni taya ya punda iliyo mbichi. Maana baada ya ibada hii shetani anajua kabisa ya kwamba umekuja kuchukua nini. Ni silaha ya kuangusha kila ngome na falme za giza. Ukiondoka ni mkavu mkavu kama ulivyokuja, ukifika kule utapigwa. Hakikisha unapata ubichi wa Yesu. Hakikisha unapata ubichi wa Yesu na upokee uweza utokao juu. He gave them utterance. Utakapokuwa unabubujika ndani yako, utasikia kama unaambiwa tamka hivi. Utasikia kama neno linakuja na wewe kutamka. Usijali hata kama hulielewi, tamka tu. Sema amen. Sema tena amen. Kuna watu wengine wao wanajitahidi kujizuia wasionekane wanatamka vitu vya ajabu ajabu. Tamka. Leo unaweza kutamka neno moja au maneno mawili au maneno matatu, vyovyote. Lakini ukianza kutamka tu tangu neno la kwanza, tayari umepokea ujazo wa Roho Mtakatifu. Na ukishapokea ni kuendelea kujazwa, kujazwa. Unavyoendelea kunena ndivyo maneno yanavyoongezeka. Haleluya. Huwa ninasema haiwezekani kanisa.
Kanisa lote liongee kinene kama mchungaji anavyonena. Mchungaji ananena raba shuka raba shuka raba shuka. Raba shuka raba shuka raba shuka. Unakuta na wazee wa kanisa wote raba shuka raba shuka. Na mashemasi wote raba shuka raba shuka. Na waimbaji wote raba shuka raba shuka. Kweli tunakubali raba zishuke kanisa zima. Wote tuwe raba shuka raba shuka. Hakuna ngozi hata moja. Wote raba shuka raba shuka. Tunakataa raba zisishuke hapa kwa wengine. Kwa hiyo ukisema raba shuka, mimi nitasema ngozi shuka. Haleluya! Kwa nini Roho Mtakatifu anampa kila mmoja maneno ya kutamka? He gives us utterance. Anakupa ndani yako. Utasikia kama wazo, utasikia kama sauti. Mwingine unasikia kama unanongonezwa, tamka hivi ndani ya akili yako, tamka hivi. Wakati huo utakuwa uko kwenye uwepo wa Bwana. Ukianza kutamka unasikia na lingine na lingine. Wewe ukiambiwa tamka tu, ukisikia ndani yako tamka tu, tayari unaanza kunena kwa lugha nyingine. Roho shuka tena, Roho shuka tena, imba Roho shuka tena, Roho kama siku ya Pentekoste, Roho shuka tena kama. Kabla hatujaanza kuombea watu ujazo wa Roho Mtakatifu, yamkini ungetamani mwambie Yesu, natamani niwe mfupa mbichi. Ndani yangu kuna ukavu, nimekaukiwa. Maisha yangu ya kiroho ni makavu, huduma yangu ni kavu, utu wetu wa ndani umekauka. Tamani ukaweke ubichi, tengeneza maisha yangu, niokoe Bwana, rekebisha njia zangu. Kama unatamani nikuombee ubichi kabla ya kujazwa Roho Mtakatifu, maana huwezi kujazwa kama kuna ukavu. Lazima upate ubichi kwanza. Ukipatana na Yesu wako, nyosha mkono wako wa kulia juu nikuombee. Pale pale ulipo, nyosha mkono wako wa kulia juu. Naona ni watu wengi mno, siwezi kuwaleta hapa mbele sababu ya muda. Ni watu wengi mno. Nyosha mkono wako wa, sasa badilisha, nyosha mkono wa kushoto alafu wa kulia uinue juu. Sorry. Mkono wa kulia weka kwenye kifua chako, mkono wa kushoto unyoshe. Mkono wa kushoto nyosha, mkono wa kulia weka kwenye kifua chako. Sema maneno haya: E Bwana Yesu, asante kwa neno lako. Mchana huu wa leo natamani kuwa taya ya punda, lakini nikiangalia maisha yangu bado nimekauka. Nahitaji ubichi wako. Nisaidie Bwana. Najua ninakosea katika mengi. Mimi ni mwanadamu, ninatenda yasiyofaa. Naomba unisamehe. Futa dhambi zote na madhaifu yote na mapungufu yote katika maisha yangu. Chochote kinacholeta ukavu ndani ya moyo wangu kiondoshwe. Natamani niwe na ubichi katika jina la Yesu Kristo. Damu ya Yesu Kristo iingie ndani yangu, initakase na ininenee mema kuliko damu ya Habili. Kuanzia leo nitatembea na ubichi wako. Hali yoyote ya ukavu ndani ya maisha yangu Ninaikataa, ninajivua, nataka niwe na ubichi ili uweze kunitumia na nipokee nguvu zitokazo juu. Baba, asante kwa sababu ni wewe unayenibadilisha, ni wewe unayenitengeneza, na jina langu liwemo katika kitabu chako cha uzima. Unitakabali Bwana, katika jina la Yesu Kristo. Ngoja mtumishi wa Mungu aombe kwa ajili yako.
Ukiwa umetulia ndani ya uwepo wa Bwana, tafakari juu ya ukuu wa Mungu. Uwepo wa Mungu tayari uko katikati yetu. Utukufu wa Bwana uko juu yako sasa. Utukufu wa Bwana uko juu yako. Utukufu wa Bwana na uona usiokuwa wa kawaida. Nyosha mikono yako juu. Nyosha mikono yako juu. Sema, ee Yesu, umesema kila atakayelitia jina la Bwana ataokolewa, ataokolewa, ataokolewa. Bwana nijaze, Bwana nijaze, Bwana nijaze nguvu za Roho Mtakatifu, nguvu za Roho Mtakatifu, nguvu za Roho Mtakatifu, nguvu za Roho Mtakatifu, nguvu za Roho Mtakatifu. Asante Roho Mtakatifu. Nguvu tayari, nguvu tayari, nguvu tayari. Pokea, pokea, pokea nguvu ya Roho Mtakatifu, pokea nguvu ya Roho Mtakatifu, pokea nguvu ya Roho Mtakatifu. Usijizuie, usijizuie, usijizuie. Zungumza na Bwana, usijizuie, usijizuie. Pokea, pokea, pokea nguvu ya Roho Mtakatifu, pokea nguvu ya Roho Mtakatifu, pokea nguvu ya Roho Mtakatifu, pokea nguvu ya Roho Mtakatifu.
Naomba wale sasa wanaotamani kujazwa, sogeni hapa mbele, sogeni hapa mbele.
Hori, hori karabo,
Tamani ujazwe, sogeni hapa mbele. Sogeni, fanya haraka, fanya haraka.
hori karabo,
Wale ambao umeokoka tayari na mnatamani kujazwa, hata wale mliobatizwa, njoni, tunatamani tuombe.
hori karabo, hori karabo,
Pokea ujazo wa Roho Mtakatifu mchana wa leo. Watumishi wa Mungu, mama wachungaji, sogeni tuwaombee.
hori karabo,
Wazee wa kanisa, wale mnaotamani kujazwa Roho Mtakatifu, njoni ili tuweze kuomba kwa ajili yenu.
hori karabo,
Unatamani unene kwa lugha mpya, unatamani upokee nguvu, ufanyike kuwa taya ya punda.
hori karabo, hori karabo,
Tembea, njoo mbele ili tupate kukuombea.
hori karabo.
Rika shaka tarabosikapa.
Pokea nguvu ya Roho Mtakatifu.
Wekeni mikono juu yao. Nena kwa lugha, nena kwa lugha.
Pokea nguvu ya Roho Mtakatifu. Pokea nguvu ya Roho Mtakatifu.
Pokea ujazo wa Roho Mtakatifu.
Pokea nguvu ya Roho Mtakatifu.
Wale ambao mnanena kwa lugha, jiachilie, nena kwa lugha mchana wa leo.
Pokea nguvu ya Roho Mtakatifu. Pokea nguvu ya Roho Mtakatifu.
Nena kwa lugha.
Pokea nguvu ya Roho Mtakatifu.
Riba shaka tarabosikapa.
Pokea nguvu ya Roho Mtakatifu.
Rika saka tarababa.
Pokea.
La tarabosikapa.
Pokea.
Riko sandoria bashika.
Hori baba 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 baba.
La tarabosikapa. Oraboshika.
Hori baba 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 baba.
Pokea uwezo, pokea lugha, pokea ujazo kwa jina la Yesu.
Hori baba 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 baba. Hori baba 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 baba.
Riko shaka tarabosikapa.
Pokea.
La tarababa.
Pokea.
Rika shakata.
Ja.
Wale waliojazwa Roho Mtakatifu, pokea, nena kwa lugha, nena kwa lugha nyingine.
Ja. Ja. Hori baba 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 baba. Hori baba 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 baba. Hori baba baba baba. Hori baba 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 baba. Hori baba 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 baba. Pokea. Pokea. Pokea.
Pokea, pokea, pokea. Pokea katika jina la Yesu. Pokea katika jina la Yesu. Pokea. Pokea nguvu ya Roho Mtakatifu. Pokea ujazo wa Roho Mtakatifu. Pokea. Pokea. Pokea katika jina la Yesu. Pokea nguvu ya Roho Mtakatifu. Pokea katika jina la Yesu. Pokea, pokea, pokea. Pokea katika jina la Yesu. Pokea, pokea, pokea. Pokea ujazo wa Roho Mtakatifu. Pokea ujazo wa Roho Mtakatifu. Pokea, pokea, pokea. Jina la Yesu. Pokea, pokea, pokea. Pokea nguvu ya Roho Mtakatifu. Pokea ujazo wa Roho Mtakatifu. Pokea nguvu mpya. Pokea nguvu mpya. Pokea, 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 pokea nguvu mpya. Pokea. Pokea, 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 pokea. Pokea nguvu mpya. Pokea nguvu mpya. Pokea, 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 pokea. Pokea, pokea, pokea. Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Pokea. Pokea nguvu ya Roho Mtakatifu. Pokea nguvu ya Roho Mtakatifu. Pokea ujazo wa Roho Mtakatifu. Pokea. Pokea katika jina la Yesu. Pokea, pokea katika jina la Yesu. Pokea.
Kwa jina la Yesu.
Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Pokea nguvu ya Roho Mtakatifu. Pokea ujazo wa Roho Mtakatifu. Pokea. Pokea katika jina la Yesu. Pokea katika jina la Yesu. Pokea. Pokea nguvu mpya. Pokea nguvu mpya katika jina la Yesu. Riko shekere sasa. Oh.
Astahili
Oh. Yes. Yes.
Kuangalia muda tena, lakini maombi yangu kwa Mungu nisikilize. Wewe uliyehudhuria ibada ya leo, nataka niombe kwa ajili yako ili karama zilizolala zikaamke tena, vipawa vilivyolala vikainuka tena kanisani. Huduma yako ambayo imekuwa kavu, Bwana kalete ubichi. Chochote ulichofanya kwa ajili ya Bwana kinakuwa ni kikavu. Uimbaji wako unakuwa ni mkavu, maombi yako yanakuwa ni makavu, chochote unachofanya kinakuwa kikavu. Bwana anaweza kufanya uwe taya ya punda iliyo mbichi, ukainuka na viwango vingine, ukainuka na mafuta na upako mwingine. Baba, katika jina la Yesu aliye hai, asante kwa ajili ya watoto wako wa kiume na wa kike. Asante kwa ajili ya kanisa ambalo liko mbele yako mchana wa leo. Naomba kwa ajili ya wababa, naomba kwa ajili ya wamama, naomba kwa ajili ya vijana wa kiume, hata vijana wa kike, naam, hata wale walio watoto wadogo, nguvu zako zikawashike. Kila mmoja mmoja wetu akashikwe na uwezo utokao juu. Neema yako ya kiungu ikamkalie kila mmoja kuanzia sasa na kuendelea. Zile karama zilizolala zikamke tena, ule ubichi, ule ukavu katika huduma zetu ukaondoke na ubichi ukaingie kwa jina la Yesu. Achilia karama, achilia upako, achilia neema mbalimbali juu ya watoto wako hawa, huduma zao zikainuke. Leta kibali juu ya utumishi wao, lile wanalolitenda lipate kibali mbele zako na mbele ya watu wote, kwa jina la Yesu aliye hai, kwa jina la Yesu aliye hai. Neema yako Kristo ikawafunike na kututendea mema sote, katika jina la Yesu aliye hai. Kila mmoja sema amen. Amen. Tulia pale pale, msiondoke, msiondoke, msiondoke. Amen. Hallelujah. Hallelujah. Karama zinaanza kutenda kazi katikati ya kanisa. Kuna huduma zinainuka hapa. Kuna vipawa vinaanza kutenda kazi kwa viwango vikubwa. Hata kama ulikuwa na huduma changa, Bwana anainua sasa. Ibada ya leo ni ibada ya tofauti. Kuna kitu Bwana anafanya katika maisha yako. Kuna kitu Mungu anaumba katika utumishi wako. Utumishi wako unakwenda kuwa utumishi wako. Endelea kujiachilia mbele za Bwana ili kutumia kuanzia leo na kuendelea. Maisha yako yawe ni maisha yaliyo tishio katika ufalme wa giza. Haleluya. Amen. Kanisa tuseme amen. Kanisa sema wote amen. Tunaweza kumshangilia Yesu kwa makofi mazuri. Mpe Yesu makofi mazuri. Ni Yesu anayeyatenda haya, anastahili kushukuriwa. Sifa ni kwa Bwana, tukufu ni kwa Bwana. Asante binti yangu, Mungu akubariki binti yangu. Amen. Tulia, tulia pale pale ulipo, usiondoke, usiondoke. Nataka niulize ninyi ambao umekuja kuombewa, tumewaombea tayari, na leo umejazwa Roho Mtakatifu na umenena. Nyosha mkono wako wa kulia juu tuweze kuona waliojazwa leo. Amen. Naona kuna moja. Nyosha mjuu sana niwaone. 1, 2, 3, 4, 5.
Watu 6 wamepokea ujazo wa Roho Mtakatifu. Kanisa, makofi kwa Bwana Yesu. Haleluya. Naomba unyoshe tena, naomba unyoshe tena wewe uliyejazwa. Amen. Watu 4 hawajajazwa, lakini watu 6 wamepokea ujazo leo. Jamani, Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Tulia niwaambie neno. Bado hamjanena leo. Bado nafasi ipo kuweza kujazwa. Fika nyumbani mwako, abudu kwa namna unavyojua. Jimimine mbele za Bwana, utajazwa. Fuata kanuni ile ile. Tubu dhambi, mwambie Yesu nisafishe, nipe ubichi ndani yangu, ondoa ukavu, na Bwana yuko tayari kuruhusu nguvu zake zije juu yako. Unaweza kuwa unatembea njiani ukanena, unaweza kuwa kwenye maombi ya nyumbani wakati wa kulala au wa kuamka ukaanza kunena kwa lugha nyingine, lakini hakikisha kwamba umenena kwa lugha, maana ndio ishara ya pekee ya ujazo wa Roho Mtakatifu. Kama mnanielewa vizuri, sema amen. Na ninyi ambao mmejazwa leo, Waefeso sura ya 5 mstari wa 18, Biblia inasema tusilewe kwa mvinyo ambao mna ufisadi, bali tujazwe Roho. Tujazwe Roho. Maana hakikisha kama walevi wanavyopenda kulewa kila siku, na sisi tupende kujazwa kila siku. Mungu wangu awabariki wote. Amen.